Wananchi hao waliondoka uwanjani hapo kwa msururu mkubwa wa magari kuelekea katika uwanja wa Maambani Kiuyu, huku msafara wao ukiongozwa na mapikipiki na gari la jeshi la
Zungumza na wananchi wa jimbo la Ole katika mkutano wa hadhara waliomwandalia ili kumpokea jimboni kwake, mkutano uliofanyika katika uwanja wa Maambani Kiuyu, Mheshimiwa Hamadi amesema kujiuzulu kwake nafasi hiyo ya uwaziri ni kutanguliza maslahi ya umma na hakuna mtu wala taasisi iliyomshawishi.
Jamaa mnifahamu? Sijaandika barua baada ya kamati, nimeandika barua mapema na sikubahatisha, nakwambieni kabisa. Na mimi nakwambieni kilillahi, hapa nasoma, rais ingekataa ningesikitika mno, na alinihisi vile nilikuwa namwambia. Basi rais akanambia, basi nachukua barua hii, nitakwenda kuisoma alafu nitakuita.
Naibu mwenyekiti wa wilaya Chake Chake Mohamed Juma Khatib kujiuzulu kwake baada ya matukio hayo akiwa hana kashfa yoyote kumejengea heshima kubwa chama cha wananchi CUF, serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar, na ni changamoto kwa viongozi waliopo madarakani kufuata nyayo zake.
Lakini Zanzibar imefika hapa ilipo leo kwa sababu ya sisi wanakafu kusamehe maslahi binafsi.
Wakizungumza mara baada ya mkutano huo, baadhi ya wananchi wa jimbo la Ole wamesema
Mheshimiwa mwakilishi wa jimbo la Ole kwa kweli ni makubwa sana ya mfano, na ni kwamba jamii ya Ole imeona umuhimu na imepokea ridhaa ya mheshimiwa kujiuzulu kwake, kwa sababu ni kitendo cha kishujaa alichokifanya, sio kwa jimbo lake tu, bali kwa Zanzibar na naweza kusema kwa Tanzania nzima.
Kiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Suleiman Rashid Omar wa ITV.
Moja kijiji cha Miuta iliyojengwa kwa msaada wa shirika la Heart to Heart Foundation toka Korea ya Kusini kwa gharama ya shilingi zaidi ya milioni 75.
Kuwazungumzia walimu wetu, naomba tushirikiane sana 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 kwa ajili ya kumalizia vyuo vyetu vile vilivyoko nyuma yetu kwa nguvu zetu na michango yetu.
Kutoka 2011 leo 12 na kesho 13, wilaya yetu ya Mtwara ina matatizo makubwa.